Katika kanisa la Worship Restoration na niko na nyimbo. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kiumbe vipya naona damu ina nguvu. Imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Neema ya ajabu kwa wanadamu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Amen. Mwingine next. Tunamaliza kipindi hichi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwingine presentation? Basi nataka nikutangazie tena. Onana na ofisi ya treasurer.
Nikiwa nawe Mwokozi wangu, nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe maishani mwangu, nikiwa nawe
Basi Simama tu kwa miguu yako tukaweze kuendelea na worship.
Ndani yangu nikiwa nawe
Tayarisha moyo wako kwa ajili ya maombi.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Danieli, Shadraka, Meshaki walikuwa naye, hakuchelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Danieli kwenye tundu la simba alikuwa naye, hakuchelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Hata Sara alikuwa na Yesu ndani yake, hakuchelewa.
Fungua tu moyo wako tumwabudu Bwana.
Lakini Hana hakuchelewa.
Nikiwa nawe
Ndani yangu nikiwa nawe
Inua mikono yako juu tumwabudu Bwana.
Alimcheka Hana, lakini Hana akapewa Samweli. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Alimcheka Ayubu kwa hali yake, lakini Bwana akajibu kwa Ayubu. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Hata nawe ukiwa na Yesu, ukiwa naye hujachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Maisha yako wewe mpe Yesu, ukiwa naye hujachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Watoto wako waliokushinda mpe Yesu, hatachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Huduma yako unaiona ngumu ukiwa naye hujachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Mimi sijachelewa, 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 sijachelewa. Mimi nikiwa na Bwana sijachelewa, nikiwa na Yesu sijachelewa. Wanadamu waniseme sijachelewa, sijachelewa. Mwabudu Yesu sijachelewa, sijachelewa. Kwa nguvu zako zote sijachelewa, akili zako zote sijachelewa. Mwabudu Bwana sijachelewa, mtukuze Yesu sijachelewa, tumaini lako sijachelewa, ukiwa na Bwana sijachelewa, ukiwa na Yesu sijachelewa, ukiwa na Yesu hujachelewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika nafasi hii ningependa tu ufungue moyo wako. Tunataka tukaombe kwa ajili ya prayer items ambazo tuko nazo kwa meza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tumekuja katika mji huu, mahali hapa panaitwa Kona Mascrap. Bwana asifiwe. Neno la Mungu inasema kokote tutakako kanyaga kwa miguu yetu, Abrahamu akaambiwa na Mungu atamiliki. Na sisi kama kanisa la Kristo tumekanyaga hapa kwa niaba ya kanisa ya Worship Restoration Ministry. Definitely in the name of Jesus, hii kanisa itamiliki. Kunayo malango ambayo yako mbele yetu kama watu wa Mungu, na neno la Mungu linasema malango yenu in the book of Isaiah 45, Ya kwamba malango yenu yatabaki wazi na Mungu atavunja malango ya shaba na nguzo za chuma atavunja, ili watu wake wakaweze kupokea baraka zake alizoahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
So there is a blessing ambayo iko mbele yetu, na kusudi la Mungu ni ya kwamba tuingie, kuwe na malango, kusiwe na malango yamefungwa, lazima tutaingia. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, hakuna malango ya aina yoyote itabaki kufungwa mbele yangu, yatafunguliwa usiku na mchana, ili mataifa yakalete baraka zake, ili nikapokee utajiri na baraka za Mungu alizoniwekea.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, hakuna malango ya aina yoyote itabaki kufungwa mbele yangu, yatafunguliwa usiku na mchana, ili mataifa yakalete baraka, ili nikapokee na baraka za Mungu alizoniwekea.
Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Bwana asifiwe. So kwa sababu vile nimekuambia tumekuja kwa ajili ya kanisa ya Worship Restoration Ministry. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mji huu. Umwambie tumeingia hapa, toboke kisima cha baraka cha ufanisi wa kanisa na breakthrough. Nimekuambia pale mwanzo, unapoombea mazuri hata kwako utayapata. Hebu fungua sasa kinywa chako, twende tu mbele za Bwana. Keyboard tuinue mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana. Anza kutabiria mji huu, mwambie Bwana, kokote ulikoenda Yesu ulitenda mema. Nasi wana wako tumeingia katika mji huu, tunatangaza breakthrough. Mji huu wa Maskrepo tunatangaza breakthrough, tunatangaza ufanisi, tunatangaza milango ikafunguliwa katika jina la Yesu. Kila milango iliyofungwa kwa ajili ya kanisa, milango iliyofungwa mbele ya kanisa, Bwana tunaifungua, Bwana tunaifungua, Bwana tunaifungua katika jina la Yesu, na tunatangaza mfalme, in the mighty name of Jesus, kila mipango mibaya ya shetani kinyume na kanisa ikavunjike leo, ikaharibiwe katika jina la Yesu. Jehova Bwana, kama vile uishivyo na kutawala, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza ukuu wako na neema yako Bwana. In the mighty name of Jesus, we declare nguvu zako Bwana, tunatangaza ukuu wako in the mighty name of Jesus. Bwana ukatawale katika mji, ukatawale, ukatende mema Bwana katika jina la Yesu. Asante. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie tu Bwana asante kwa jina la Kristo. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, kwa maana anaenda kutenda jambo jipya, anaenda kutenda jambo jipya. Kuna milango inafunguka, kuna anga inafunguka kwa ajili ya kanisa. Kuna watu wameng'ang'ana kwa ajili ya shamba ya kanisa, kuna watu wameng'ang'ana kwa ajili ya mahali pa ibada, lakini vile tumekanyaga mahali hapa, Bwana tunatangaza, Bwana tunatangaza nguvu zako, tunatangaza ukuu wako Bwana, ukatawale, ukatawale Bwana, ukatawale katika mji huu. In the mighty name of Jesus. Jehovah, we give you glory. Jehovah, we bless your name. Tunalibariki jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako. Unastahili Bwana, unastahili utukufu. We give you glory. Somebody fungua tu kinywa chako, umwambie tu Bwana ninakuabudu. Mwambie tu Bwana ninakuabudu. Mwambie Bwana ninakuabudu. Mwambie Bwana sina mwingine. Umwambie Bwana ninakupa sifa. Mwambie Bwana ninakupa utukufu, kwa kuwa Bwana unaweza yale mwanadamu asiyoweza, wewe kwako unaweza. Na tumeingia katika mji huu wa Maskrepo Bwana, watumishi wako katika mji huu wa ujamaa, na tunatangaza breakthrough, tunatangaza breakthrough, tunatangaza breakthrough, tunatangaza breakthrough. Hebu somebody pray, omba breakthrough ikapatikane, omba breakthrough ikapatikane katika mji huu, omba breakthrough ikapatikane, mji huu ukafunguliwe, mji Ukakombolewe in the mighty name of Jesus. Bwana ukatawale, ukatende mfalme in the mighty name of Jesus. Somebody pray, somebody pray. Omba kwa ajili ya mwenyeji ambaye ametukaribisha katika mji huu, umwambie Bwana akatawale. Somebody pray, worship him. Umwambie tu Bwana anaweza, mwambie tu Bwana, mwambie Bwana hatuna mwingine, yeye ndiye mume wa kanisa, yeye ndiye kichwa cha kanisa. Tumwambie tu Bwana atawale. Kuna jambo anatenda, kuna jambo anatenda Bwana. Somebody continue praying. Kuna anga imefunguka, mwambie tu Bwana anga ya kanisa ikafunguke, mwambie anga ya huduma ikafunguke. In the mighty name of Jesus. Huu mji hautabaki tena wa kawaida. Kuna milango inaenda kufunguka, washirika wanaenda kubarikiwa, kanisa inaenda kufunguka Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, tumekuja na title deed, tunakabidhi kanisa ili title deed Baba, kwa ajili ya huduma kanisa tunaikabidhi vyombo katika jina la Yesu, tunaikabidhi vyote, fedha na dhahabu ni mali yako Bwana. Kanisa hili tunalipokeza utajiri katika jina la Yesu. Wasing'ang'ane vyombo, wasing'ang'ane vyombo, wasing'ang'ane mashamba Bwana, katika jina la Yesu. Bwana tawala in the mighty name of Jesus. Somebody fungua tu kinywa chako, umwambie tu Bwana, umwambie tu Bwana akatende, maana yeye ni mwaminifu, anajua mioyo yetu, anajua tumanio ya mioyo yetu, yeye anaenda kutenda. Somebody fungua, omba, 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 umwambie Bwana mji huu akaukumbuke, umwambie tu Bwana mji huu akaukumbuke. Unaweza Bwana. Somebody worship him. He is a King of Kings. Yeye anasema mniombe chochote mtakacho nanyi mtapewa. Oh, somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Omba kwa ajili ya hitaji ya kanisa. Omba kwa ajili ya hitaji ya kanisa. Umwambie tu Bwana ukatende. Mwambie tu Bwana kama Ujamaa Pastors Fellowship na wafuasi wetu Bwana. Oh Bwana ukatende. Tunaalika uwepo wako Bwana na nguvu zako Bwana katika mahali tunahudumu Bwana, tukakuone Bwana, tukakuone, ukatutendee, ukatutendee Bwana, ukatukumbuke Bwana, ukakumbuke kanisa lako, ukakumbuke wachungaji Bwana, ukakumbuke mabishops, ukakumbuke reverends, ukakumbuke apostles, kumbuka evangelists Jehova Bwana, sawa na kazi uliyowaitia, ukawapake mafuta, ukawamiminie mafuta Bwana kwa ajili ya majukumu ulioweka mbele yao Bwana, katika jina la Yesu tunaweka usemi katika vinywa vya watumishi wako, tunaweka nguvu, uweza na mamlaka katika anga yao in the mighty name of Jesus. Bwana, watakanyaga na watamiliki kule watakakoenda Bwana, hawatazuiliwa. Tunafungua milango mbele ya watumishi wako, tunafungua anga mbele ya watumishi wako in the mighty name of Jesus. Bwana, katika jina la Yesu, hakuna kanisa litapingwa, hakuna kanisa litazuiliwa. Kanisa lako Bwana halitazuiliwa, kanisa lako Bwana halitapingwa, kanisa lako Bwana haitakuwa challenged in the mighty name of Jesus. You are God Almighty, mighty man of war. Pigania kanisa Bwana, ukatupatia ushindi in the mighty name of Jesus. Jehova tunakuabudu, Jehova tunakutukuza, Jehova tunakupa sifa, Jehova tunakupa heshima. Unastahili Bwana. Baba, tunakuita masaa haya Bwana, uachilie nguvu zako kwa kila nyumba ya ibada, achilia nguvu zako Bwana kwa kila madhabahu, kila kanisa ambayo Wakilishwa mahali hapa, achilia nguvu zako Bwana zikajae katika maisha ya watumishi wako Bwana, katika jina la Yesu. Njia za ufanisi na breakthrough kwa huduma zikafunguke in the mighty name of Jesus. Jehova Bwana, tunaalika uwepo wako na nguvu zako Bwana. Wewe uliahidi Bwana, tutakapokuwa wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, utakuwa katikati yao Bwana, ukatakuwa miongoni mwetu Bwana. Tunatangaza, tukikushukuru kwa ajili ya uwepo wako Bwana, katika jina la Yesu. Na Jehova, kama vile uishivyo na kutawala Bwana, anga hii Bwana ni wewe ukatawale. Tunashika mateka kila nguvu zote za giza, tunashika mateka kila utawala wote wa shetani, kila nguvu zote za wachawi na waganga, wafunga majini, wanaotumia mairizi na mitishamba, tunawatangazia kazi yao imefika mwisho in the mighty name of Jesus. Wametumia mitishamba, wametumia uchawi kupiga kanisa, lakini leo tunasimama mahali hapa kwa sauti moja, kama kanisa la Mombasa, kama kanisa Likoni, kama kanisa Ujamaa, kama kanisa Shonda, na tunatangaza katika jina la Yesu, kila madhabahu ya shetani yamefilisika, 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 hayana uwezo, hayana nguvu katika jina la Yesu. Tunatangaza ukuu wa Bwana na nguvu za Mungu mahali hapa katika jina la Yesu. Yale madhabahu yaliyonena kinyume na kanisa, yakanena kinyume na watumishi wako, leo jioni hii na masaa haya tunayapiga na moto, tunayateketeza, tunayasambaratisha katika jina la Yesu. Sababu nitangaza kila madhabahu yaliyonena kinyume na maisha yako yakavunjike. Kuna madhabahu yalinena kinyume na watumishi wa Mungu, yakanena kinyume na kanisa, yakanena kinyume na wazee, yakanena kinyume na wamama, yakanena kinyume na watoto, yakasambaratisha, yakapiga nguvu za watu wa Mungu. Lakini leo kwa jina la Yesu tumesimama kwa sauti moja kama kanisa la Bwana, na tunavunja, tunaharibu kazi yao katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu tunayateketeza, tunayavunja katika jina la Yesu. Hata wale makuhani wa kimapepo, makuhani wa kiuchawi ambao wameinuliwa kupinga kanisa hawana uwezo katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza ukuu wako. Tunataka tukaombee ndoa zetu. Hebu fungua tu kinywa chako. Kama wewe ni mtoto, ubariki wazazi wako. Kama wewe ni mzazi, ubariki mume wako, ubariki mke wako, ubariki watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu tawala katika jina la Yesu. Somebody pray, ombea kwa ajili ya familia. Kuna familia leo zinafunguliwa. Kuna watu hawajawahi cheka kwa ndoa yao, lakini leo Bwana anaenda kuachilia nguvu mpya. Kutaenda kuwa na revival kwa ndoa, kutaenda kuwa na revival kwa nyumba. Oh my God, Father, we pray for revival in the church. We pray for revival in our businesses. We pray for revival in our jobs. We pray for revival in our families. We pray for revival. Bwana, achilia upendo, achilia upendo, achilia upendo kwa familia. Familia kuanzia leo watakuwa na furaha, watacheka, watafurahi, watakula pamoja. Bwana, kwa utukufu wa jina lako, ile sauti, ile roho, ile pepo iliyoingia katikati ya familia kuwatenganisha, hiyo roho, hiyo pepo tunaivunja leo katika jina la Yesu. Na Baba, katika jina la Yesu tunaomba umoja, familia wataishi kwa amani, familia wataishi kwa upendo. In the mighty name of Jesus. Jehova Bwana, tunakuinua.
Jehova Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakupa sifa. Jehovah, we worship you. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, unastahili Jehova, katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, anga yangu katika familia ikafunguke. And we declare in the mighty name of Jesus. Kunaenda kuwa na amani katika familia zetu, kunaenda kuwa na amani katika familia zetu. Kuna watu wanafunguliwa, ile roho iliyopinga familia yako, ile roho iliyokamata wazazi wako, leo itakuachilia katika jina la Yesu, itakuachilia katika jina la Yesu. Akapiga mama, roho ikashika baba, akateta na baba, roho ikashika watoto, ikakosana na wazazi. Hiyo tunaikamata katika jina la Yesu, hiyo tunaishika mateka katika jina la Yesu na tunaisambaratisha. Familia lazima zitakaa kwa amani, familia lazima zitakaa kwa amani, familia zitakaa kwa meza moja, watakula kwa meza moja. Ile roho iliyotumwa kusambaratisha familia, hiyo tunaishika mateka, hata kama ilitoka kwa nyanya, hata kama ilitoka kwa babu, ninatangaza kuna roho itakayopata nafasi kwa maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu inasema mtu akiwa ndani ya Yesu amefanyika kiumbe kipya, ya kale yameisha, sasa ni mapya. Ninatangaza upya katika maisha yako, natangaza upya katika maisha yako. Oh my Father and my God, tunatangaza upya katika maisha ya kanisa katika jina la Yesu. Yes Lord, asante Jehova. Somebody inua mikono yako juu, umwambie Bwana asante kwa kukomboa familia yangu, umwambie asante kwa kukomboa wazazi wangu, umwambie Bwana asante kwa kukomboa baba yangu, asante kwa kukomboa mama yangu, asante kwa kukomboa watoto wangu, asante kwa kukomboa kanisa, kila maroho iliyotumwa. Oh, ninasikia nguvu nyingi ya Mungu. Kuna vitu zinabadilika katika anga hii. Kanisa la Bwana, nasema kanisa la Bwana litakombolewa, kanisa la Bwana litazaliwa upya kutoka leo. Hakuna vita kwa kanisa. Ile roho ya uasi kanisani, ile roho ya disobedience kanisani, ile roho ya watu kutosikia, hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Leo tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, na tunatangaza nguvu zako, tunatangaza ukuu wako katika mkutano huu Bwana, tunatangaza upya kanisa lako Bwana, tunatangaza upya. Oh yes, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh yes, thank you Jesus. Unaweza Bwana. Nataka tuombe kwa ajili ya masomo ya watoto wetu. Kuna maroho zilitumwa ili watoto wetu wasisome, lakini leo tunatangaza katika jina la Yesu. Oh my God, watoto wetu kutoka chekechea, kutoka nursery school kwenda pre-primary, kwenda junior, hata junior secondary, kwenda high school, kwenda TVET, colleges, hata universities. Tunafungua milango ya watoto wakasome katika jina la Yesu. Jehova, katika jina la Yesu tunafungua masomo ya watoto wetu, tunafungua masomo ya watoto wetu, hata kama roho zilitumwa kushika watoto wasisome, Bwana, leo tunawafungua, leo tunafungua masomo ya watoto. Watoto wetu watasoma, watoto wa wachungaji wakasome salama, watoto wa washirika wakasome salama. Uje wa mashule private schools, Bwana zikasomeshe salama. Yale mapepo ya madevil worship na wafunga majini waliotumwa ili wakamate watoto mashuleni, tunakemea, tunavunja hizo maroho, tunazisambaratisha katika Jina la Yesu. Baba, tunafungua akili, watoto wetu watakuwa watiifu. In the mighty name of Jesus. Somebody omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akatawale kwa shule, akatawale watoto wetu mashuleni wakasoma. We want to pray for the youth. Nataka tukaombe wanarika. Kuna kizazi ambacho kinaitwa Gen Z. Sijaelewa maana yake, lakini mimi ninajua kila jina linakuanga na maana yake. Lakini hawa wanasema hawana sura, hawana kiongozi, hawana kabila, hawana chama chochote. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, hii kizazi cha Gen Z, kama vile Mungu aishivyo na kutawala, hizi kizazi kikakombolewe, kikakombolewe katika jina la Yesu. Kama Mungu ameinua kizazi hichi kikakomboe nchi ya Kenya, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Lakini kama ni kizazi kimeinuliwa kikaangushe nchi ya Kenya, nasi kama watumishi wa Mungu tunakinyamazisha, tunakikataa katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema kile ambacho hakikuzaliwa na Roho sio cha Mungu. Kama kimezaliwa na Roho tunakubali, tunawabariki. Na katika jina la Yesu Bwana, tunakataa mauti. Watoto wetu wanarika, kizazi cha Gen Z hakitauawa, wazazi hawatalia, wazazi hawatalia, damu ya watoto wetu haitamwagika katika jina la Yesu. Somebody pray. Walisema wakimalizana na president hatu watakuja county, wakitoka county watakuja kwa kanisa. Mimi ninaomba Mungu awasaidie watoto wetu wajue ya kwamba kanisa, mwanzilishi wa kanisa ni Mungu, sio siasa, sio wanadamu walianzisha. Bwana akawasaidie, akawasaidie, akawasaidie watoto wetu wasiinuke kinyume na wakanisa, wasiinuke kinyume na wachungaji, katika jina la Yesu. Na Jehova, kama vile uishivyo na kutawala, we are praying for our government. Hebu tangaza kitu kwa ajili ya serikali ya Kenya, maana tumeona watu waliokataliwa wametupwa wakarudishwa, hatujaridhika na wao, lakini hivyo hivyo tumewapatiwa. Wacha tukawaombee. Somebody ombea serikali ya Kenya, mwambie Bwana, hii serikali yetu ya Kenya haitaanguka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, hii serikali yetu ya Kenya haitaanguka, haitaingia kwa mikono ya mafisi, haitaingia kwa mikono ya shetani. Kanisa, nchi yetu ya Kenya tuliombea ili katawaliwe na amani, na amani kakua, lakini mapepo wamekaa wakakusanyika, wakaamua kuleta kinyume na nchi ya Kenya. Bwana, katika jina la Yesu, tukiwa katika mkutano huu tunatangaza kanisa, kanisa litasimama mahali pake na nchi ya Kenya haitasambaratika, nchi ya Kenya haitayumbishwa. Tunaombea president wa Kenya, tunaombea cabinet secretaries, tunaombea the national government, tunaombea county government, tunaombea the judiciary. Oh Jehova, ukatawale, katawale Bwana, katawale Bwana, katawale Bwana. Somebody mwambie Bwana tawala, mwambie Bwana tawala nchi ya Kenya, mwambie Bwana tawala nchi ya Kenya. In the mighty name of Jesus. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Bwana Yesu unaweza, unaweza Bwana Yesu.